Kitu ambacho hatukijui watu wengi ni kwamba watu ambao wako na emotional intelligence, wenye IQ kubwa, ni wepesi sana wa kukusoma wewe pindi utakapofungua kinywa chako. Neno lako la kwanza utakavyokuwa unaongea, jinsi unavyoongea, yule mtu anakuwa ni mwepesi sana kukusoma wewe ni mtu wa aina gani. Ndio maana tunapenda sana kukushauri unavyofungua kinywa chako, sikiliza, unavyofungua kinywa chako unaelezea kuwa wewe ni mtu gani, wewe ni nani. Yaani unapofungua kinywa chako maanake unaonyesha nini? Ni kama vile unaonyesha brand ya ofisi yako. Kwa hiyo unajibrand wewe ni nani. Kwa the moment unapofungua kinywa chako unaonyesha watu wewe ni mtu gani. Kwa watu wepesi watakuwa wepesi kukusoma ambao wako na IQ kubwa, wenye wako na nini emotional intelligence, wale wenye akili sana. Wepesi kukusoma, watakusoma chap kwamba wewe ni mtu wa aina gani, na kwa maana hiyo wakutreat vipi au wakuweka kwenye kundi gani. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 kuchunga vinywa vyetu. Kabla ya kuongea, angalia unataka kuongea nini. Haijalishi mtu ni mkubwa, mfupi, ni ofisini, sio ofisini, kokote kule, just chunga kinywa chako. Yaani uongee upuuzi wako kwa mtu ambaye amekuzoea, anakujua, rafiki yako huko, lakini sehemu nyingine ya tofauti unapokutana na mtu mwingine, maanake una brand wewe ni nani, unaongea wewe ni nani, kichwa chako kinawaza nini, tabia yako wewe ni nani. Kwa the moment unafungua kinywa chako pia, rafiki yangu, unasoma wewe ni mtu wa aina gani. Kwa ni muhimu sana ku maintain vinywa vyetu. Kama hakuna ulazima, funga bakuli lako.